Amri halali ya mkuu wa wilaya inavunjika. Maana sio mara moja ama mara mbili tunavyoenda sehemu ya saiti tunapigwa viboko. Kuna wakati fulani alikuwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Gulamkifu kabla hajahamishwa, tulikwenda eneo la saiti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Cha kusikitisha, tulikuwa tumeenda na viongozi wa mamlaka, nao wakapigwa sana viboko. Cha kushangaza hakuna hata aliyochukulia hatua, kama vile lile jambo kila mmoja alifurahia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukaja kwako tukakueleza kwamba kule kuna jeshi kubwa sana ambalo wanasema kwamba yale mashamba hatutagawana. Hivi mheshimiwa, hiki kipande ambacho tunasema cha Katenge ni baadhi tu ya vipande vyote ambavyo vipo kwenye sehemu ya Nyeregete. Kipo kipande cha Magwalisi, kipo kipande cha Nyamto na lipo eneo la Katenge pamoja na Mangenyi. Hivi vyote ni vipande ambavyo vilikuwa vimetengwa na babu zetu kwamba kila watakavyokuwa wanamaliza watoto shule watakuwa wanagaua hivyo vipande. Lakini kwa sasa kuna watu wamejimilikisha, na ndio maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata baadaye watu watakapokuwa wanapigwa hakuna hatua huwa inachukuliwa, na wale wapigwaji wakati fulani huwa wanakamatwa kuwekwa ndani. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuonesha juhudi zake za dhati sana kutaka kumaliza huu mgogoro, lakini ninaamini viongozi wake wa chini huwa hawampi support sana kumaliza huu mgogoro. Maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ilifika wakati fulani hata tunapokuwa kwenda kumaliza huu mgogoro inatokea vurugu, watu wanapigwa, wanaharibiwa vifaa vyao, wanarushiwa mishale na vyote viko hapa kituo cha polisi. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hakuna ambaye huwa anachukuliwa hatua. Na makablasha hayo ambayo tumekupatia yana kila kitu tangu mwaka 2012. Wapo waliohojiwa na wapo viongozi wengine wana maeneo humo, na wapo watu wengine mahakimu wapo humo, na viongozi wengi sana wa mamlaka wengine wapo humo. Ndio kitu ambacho huwa kinapelekea Mheshimiwa mkuu wa mkoa tushindwe kulimaliza hili tatizo.
Andikia OCD achunguze. Watu hawa wapo waliouziwa na waliouza na wanalima, na wananchi wakienda wanapigwa viboko. Kweli mnataka kukubali kwamba serikali inashindwa hawa watu si wanajulikana? Uchunguzi gani unatakiwa kufanyika hapa?
Uchunguzi pamoja na kuchukua hatua.
No, siku 7 kuanzia leo hawa watu aliyeuza na aliyeuziwa wapatikane. Siku 7. Hii ya uchunguzi ni kupiga tu, waambiwe kama waliuziwa ni batili, waambiwe na mwisho lini, chukua hatua za utekelezaji, wagaiwe wananchi, na hatugawi kiholela. Unajua, tukisema tunarudisha kwa wananchi, watapata wenye nguvu, tutaleta mgogoro mwingine. Iandaliwe mipango ya matumizi bora ya ardhi. Maana unaweza ukuta tu uongozi wa mtaa wa kijiji, wale wajumbe wa halmashauri kuu ndio wa kijiji ndio wanapata. Tutarudi kule kule, mashamba yamechukuliwa na watu wachache, ardhi haiozi. La kwanza, watu hawa watafutwe, wapo. Kama watu wanafika, mnataka kutekeleza zoezi, wao ndio wanaochochea fujo kwa maslahi yao, alafu mnaalisha. Serikali iko wapi? Sitaki. Uchunguzi huu ni sawasawa na mtu anaumwa malaria unampa Panadol. Watafutwe, waonekane, waite ofisini kwako. Agizo langu ndani ya siku 7.
Ndugu mheshimiwa, huu mgogoro kama tulivyomweleza mkuu wa mkoa sasa una takriban ya miaka 7, kwa sababu tangu mwaka 2012 tulivyoona kwamba ardhi yetu imeanza kuvamiwa na watu ambao sio wenyeji wa mtaa wetu, tukaanza kuchukua jukumu la kwenda kulalamika kwenye mamlaka, kwenye mji mdogo wa mamlaka. Tulipofika pale, wale viongozi wa mamlaka ndio wakawa wamekuja ili kutaka suluhu na kujua mgogoro ukoje ukoje. Wale viongozi baada ya kufanya mkutano na wananchi, sasa wakaamua kwenda kujiridhisha huko huko mashambani. Ndicho nilichokieleza kwa mkuu wa mkoa kwamba palitokea vurugu na watu wakachapwa viboko, mpaka wao wenyewe viongozi wa mamlaka walipigwa viboko.
Na hakuna ambaye alichukuliwa hatua kwamba vile lile jambo lilikuwa linafurahisha watu.
Ingia kwenye ofisi ya upelelezi utaikuta mishale, utaikuta mikuki, utayakuta marungu. Pikipiki za kwetu sisi zimepigwa, tunapelekwa mahakamani kama alivyotangulia msemaji, tunapelekwa mahakamani, lakini kesi wanashinda. Sisi tunaambiwa tuchukue pikipiki zetu tuondoke. Hivi tunatambua wazi hivi serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli hivi ndivyo inavyofanya kazi hivi.
Naitwa Tobias Mjengwa, katibu kata wa kata Isis kwenye mgogoro wa Nyeregete. Kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa kwa jinsi alivyojifunua kuona kwamba yeye ni mtu wa watu, na naamini kabisa katika hili sasa limefika mahala litaisha. Kama sisi chama tunachotetea amani, hatupendi kuona wananchi wetu wanapata shida kiasi hicho. Ardhi imeporwa na watu wenye nguvu, lakini naamini kwa msimamo wa mkuu wa mkoa hata wenye nguvu naona swala litaisha.